Serikali ya China imesema kwamba hakuna Waafrika wanabaguliwa nchini humo, huku ikikanusha shutuma za Marekani za kuwanyanyasa Waafrika wanaoishi Guangzhou. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Zhao Lijian, amesema hayo wakati wa kikao cha kila siku na waandishi wa habari, akijibu shutuma za Marekani kwamba maafisa katika mji ulio kusini mwa China, Guangzhou, wanachukua hatua za kuwalenga Waafrika wanaoishi mjini humo.
在 当前国 际社会急 需团 结抗疫的情况下，美 方妄言耸听。
Lijian amesema sera ya urafiki mwema kati ya China na Afrika haijabadilika na kwamba urafiki kati ya watu kutoka Afrika na China hautabadilika. Hata hivyo, mabalozi wa nchi za Afrika nchini China wameandikia Wizara ya Mambo ya Nje ya China wakilalamikia kile wametaja kama ubaguzi dhidi ya Waafrika wakati nchi hiyo inaweka mikakati ya kuzuia mlipuko mpya wa virusi vya corona. China ina wasiwasi ya maambukizi mapya ya corona baada ya kufanikiwa kudhibiti maambukizi katika mji wa Wuhan ambao ni chanzo cha maambukizi ya virusi hivyo. China imeongeza mikakati ya kuwakagua wageni wanaoingia nchini humo, usalama ukiwa umeimarishwa kabisa kwenye mipaka yake. Katika siku za hivi karibuni, Waafrika wanaishi Guangzhou na miji mingine wamedai kufurushwa kutoka kwa nyumba zao na wamiliki wa nyumba, huku wakipimwa corona mara kadhaa bila ya kupewa matokeo ya vipimo wanavyofanyiwa. Malalamishi hayo yametolewa kupitia kwa mitandao ya kijamii na vyombo vya habari Afrika.